Asante tena kwa kupokea Alobo Vibe. Wanapenda kuniita 911, lakini walimwengu zaidi sana wanapenda kuniita Mshambenga. Lakini pia mbele ya kamera niko na wazee wazima wa True Music, timu nzima ninayo leo na tutabonga mawili matatu, lakini kwa leo sitaongea sana, tutapiga story madogo machache kidogo sana kuhusiana moja mbili tatu. Mimi napenda kusema kila siku, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Alobo Vibes TV. Baba ni aje?
Poa.
Makaa.
Kama kawa kabisa.
Utamu.
Tamu sana.
Mambo mengine anasemaje?
Haya kubulubulu.
Leo nimewafuma location na sijui track ambayo imeweza kwenda ku bang out sasa hivi ni track gani?
Sijaelewa.
Track ambayo mnakwenda nao, nimewafuma location leo, track ambayo mlikuwa mnashoot hapa ni track gani?
Hapa tulikuwa shoot track mbili, kuna Esue na SMS Lecho.
Oh. Lakini mapokezi mazuri sana kwa SMS LH. Wewe unahisi nini kimeipelekea kwamba SMS LH iwe kubwa vile?
Yenyewe ni ngoma kubwa kwanza, inabidi pokelewe kama ilivyo. Ndio.
Niende kwanza kwa mzee mzima, oh mama, au mzee anasemaje?
Toma ngweshimiana. Poa poa bro, mambo nani?
Safi.
Yeah.
Good.
Good kweli.
Utamu?
Utamu kama pipi.
Shemeji yetu anasemaje kule DRC?
Shemeji yetu tena, shemeji yupi? Uko unataka kuniharibia issue wewe.
Nilipokea taarifa kwamba sasa hivi oh mama ana mke sasa hivi. Na mke huyo alimwacha DRC kipindi kile cha show, lakini
Niliacha mke, mimi niliacha mke nini? Ah, mtoto.
na mtoto. Na mtoto wako.
Mtoto yupi? Yako wapi?
Anyways, tuongee swala zima la kazi. Baada ya jam kubwa sana kutokea, wewe ni mtu ambaye unapenda sana, unamkubali sana Brother Emoda. Sijui kwa sasa hivi anavyoondoka, wewe unahisi nani atakuwa kipaumbele atakayeweza kufunika flow za Emoda?
Na kwa upande wako kutoka moja, yaani kwa nani, kwa ramani yako moja kwa fuatiwa na nani?
Zaidi sana mimi si mfuatiliaji wa rappers, labda ungeniambia kwa watu wa R&B.
Ah, poa poa. Lakini najua tu watoto watapata jibu hapo mbele.
Au ni wewe kaka?
Ah, nikiongea mimi nitakuwa nimejikosha tu.
Utakuwa umejikosha.
Mungu ndiye atabadilisha matokeo.
Lakini kwenye uzinduzi wa albamu ya mzee mzima Pibo Striker pale ulionekana pale kati baba.
Nilionekana nikia tu kunani tu kumpush bro.
Push. Action ya mzee mzima pale kutanishwa na Nyago, wewe ulijisikiaje?
Ni kawaida mbona hata Konde Boy na Diamond walikutanishwa na Alikiba. Hata ile ya Nyago na Follow ni kawaida tu.
Kawaida. Jamangu pale aliwahi kusema eti ni shobo.
Ah, unajua ni kawaida, walikutanishwa ni kawaida, lakini kuna aina ya kukaa. Kwa kikaa aina fulani fulani ukaaji, yani ukaaji. Ule ukaaji. Ulikuwa ukaaji wa kishobosho kama yaya, unaelewa hivi mwenyewe.
Shobo shobo.
Ukaaji wa nyago nyago.
Mimi siwezi kuelewa.
Ukajua nyago nyago pale ukaa kaje auelewekele.
Anyway, sasa hivi kumekuwa Grand Music mbili. Wewe unalizungumziaje?
Wapambane tu. Ni mapacha, wameshakuwa mapacha wawili, wapambane tu.
Inawezekanaje mapacha akawa na jina moja afu tena yani mmoja ndo kaongeza tu ile for life?
Ah, yani hiyo ni utoto tu kwa upande wangu ninavyoona.
Ni utoto.
Kwa nini wamoja wale ambao walitoka wacheke dini ama ile jina Nyago alete jina nyingine mpya? Kwa nini aache kufanya hivi?
Lakini inasadikika kwamba mle ndani sawa, figisu figisu kubwa zilihusika sana na zikasababisha kwamba hali nzima ya kugawa mparaganyiko ikatokea ni kuhusiana na vita management. Wewe hili linaweza likatokea pia hata kwa True Music.
Management ni vigumu. Management iko fiti huku kwetu. Kule kwa management labda ndio
Akadi mlimpikua mtu kule mkamchomoa kule akaja.
nani?
Si yule jamaa akaja akataka misifa pale.
Nani?
Si yule jamaa nani si Sadi eti?
Nani muongee? Yeah? Yule ni wa kwao yule bro yule. Yule. Ule bro, nimpatie jina gani hapa kumedi?
Nasikia anaitwa Twawa.
Ule hapana Dwawa, Dwawa. Anapaje Dwawa. Ule bro anageuka geuka kama kinyonga.
Maana hilo jina nini pale?
Dwawa. Ah, Dwawa ataelewa mwenyewe. Yaani Dwawa kuna Dwawa, kuna kawa, pawa, kawa, chawa, Dwawa, bawa, yaani kama hivyo.
Niende kwa follow maana jamaa. Nadhani kagonga naye mengi saa hizi, mengine akaja baadaye. Anyway, bubu kama bubu, mambo yaje?
Bro yake tu ni vizuri blaza.
Mzee naona unajinyoosha mzee.
Ah, unajua nilikuwa tunapambana pale.
Naona kabisa nyundo nini pale.
Kawaida tu bro.
Maybe idea ule wa wimbo unaokuja sasa hivi tokea wapi?
Wadogo za na vimba. Wadogo zangu hao.
Hao ndio ileta idea.
Ah, wadogo zangu wameleta hiyo idea. Mimi nilikwenda tu kama kunyoosha tuseme. Ya ile idea imetoka kwa madogo hapo.
Lakini mle ndani umesikika mistari kama vile baba, wewe ndo kama vile baba yao. Hii iko sawa?
Maana idea walioleta nikaona hapana idea. Mimi nikikaa kama hivi Itanyoka vizuri. Ya, nikaona hata nibadilishe kwa style kama hii.
Nirudishe swali kwako moja kwa moja nilomuuliza Brother Fisi kwamba track ya SMCLH mapokezi yamekuwa ni makubwa kiasi. Wewe unahisi nini imeipushi sana?
Sisi tunajua na sisi tuko watu wakubwa sana. Na bado mashabiki walikuwa wanaamua sisi kufanya ngoma kama zile. Ndio maana tulivyosema tunaacha ngoma kama ile, walikaa macho sana kwa ajili ya kusubiri, ingawaje tulienda tofauti kwa masaa, lakini kazi ilikuwa inasubirika tu kwa makini, na ndio maana walivyoipokea, walipokea na shauku yake na utamu wake mpaka pale. Yeah.
Okay. Nirudi tena na swali lingine hapa, maana wewe ni mtu ambaye ni hasimu na hasimu mwenzako. Nikiongea hivi nafikiri naeleweka. Bado sijaeleweka. Una hasimu wako Beberu Kenge, Grand Music mbili hapa kati. Wewe unalipi hapa?
Neno lile lile ni utoto tu.
Utoto.
Yeah.
Wewe una kwa nini wewe ni utoto?
Follow na kina mama. Mimi ndo True Music, kama ndo True Music. Zimo kweli ni ujinga. Kwa hiyo ukijikuta umetoka, mimi nikitoka hata niite follow music kule.
Yaani wanajikuta wanatembelea brand ya jina moja, wanatembelea brand ya jina moja.
Mimi sasa True Music.
Nyago aachi jina ya nani ile jina ile.
Wote wanaona kwa chele jina.
Amwachie KD tuangalie kama brand itaenda.
Eti kila mtu anaona nikiachia jina nita
Wana waogopa kuacha ile jina.
Wewe unahisi udhaifu upo kwa nani pale?
Yeye Nyago ametoka. Amwachie KD ile jina.
Sio mwenye.
Kwa Nyago ilibidi aanzishe jina.
Ya sinafanza na mimi nakuwa Nyago Music.
Labda atie Nyago hivyo hivyo.
Nyago Music.
Au atie jina lake tu pale.
Yaani KD kwa Grand Music afa najite Nyago Music.
Inafahamika kwamba kasisi mkubwa sana wa ile Grand Music ni KD Mnyama. Lakini aliyekuja kuibrand sana ni Nyago. Wewe unahisi kwa nini KD Mnyama hajaibrand sana kuliko Nyago?
Basi imagine pale hawajatoka bado wanazubaisha tu wasengi ambao wanajikuta hawajielewi. Pale kumbe sio Grand Music imesambukana, bado tuna akili zao wanazozitengeneza. Ya ila bado tuseme Grand Music ipo. Maana imagine Grand Music wote Kirui. Sasa nani pumbavu asielewa?
Ni
Watu ni kitu kimoja tu, ila bado wanataka kucheza na akili za watu.
Maybe wewe follow kama follow ungejaribu kuwaelewesha watu ili waelewe watoke kwenye hilo giza.
Anataka tu watumie akili, maana anaoangalia hapa sio mtoto mdogo. Hakuna mtoto anayemiliki simu. Kila anayemiliki simu hapa ni mkubwa. Maana pale Grand Music na Grand Music, sio Grand Music na yote ni Kirui tu, yote ndio ni moja. Tuseme nataka kutafuta mfumo wa mashabiki kupotea, wataka tu yani kubadilisha direction ya watu wengine.
direction.
Au Nyago alitaka kuonesha nguvu yake kubwa sana ya ushabiki, manake channel imeanza ndani ya siku moja subscribers 900 na ushare.
Uongo. Tuna boost tu bro.
Na boost.
Unajua pale ni kuboost brother. Maana bro, imagine kitu kinapanda pale comment, like azipandi.
Like
Tuite nini?
Lakini kwa sasa hivi like zimesogea 400 na ushare.
Bro, kila kitu ni pesa.
400 ukienda ngapi?
Viewers tunakimbilia K4 sasa hivi.
Nyinyi
Alafu like.
So sisi wenyewe.
wanasema
Like ni ngapi?
Like bado 300.
Mwangalie SMS tu, SMS tu nataka kukuta malaiki na kati viewers hazilingani.
Okay, 4 alafu like ngapi?
Wapi na wapi sasa hivi?
Comment nazo pia.
Na comment hivyo hivyo, angalia comment zao na zetu.
Nyingi hata tucheki tu.
suni pale simu yangu nimeacha hapa, hii hapa hatuingiagi YouTube hapa.
Comment ni nyingi bro. Wafanye tu, wafanye kama wao, lakini tunajielewa.
Mimi naweza nikapekua data chapo hapa tukaangalia kama size tuna K ngapi afu tuweke uthibitisho, au sio?
Angalia tu, angalia je na like.
Angalia kwanza hizo kei zenu kwanza.
Sio K zangu baba.
Kei ngapi si kei zenu?
Nyingi ngapi?
Sio za kwangu, mimi ni media kaka.
Sasa tuangalie kei zao ndio ungesema tuangalie kei zenu. Siangalie za kwenu tu.
K zao
Kei za fresh. Tuangalie kei za kina nani?
za kina Nyago.
Sasa angalia.
Kiruibi social.
Angalia.
Beberu.
Je.
Wewe kawa huko chao wewe.
We ni wawa.
Uko waka.
Wanawaka wao pale.
Wewe sio kawa au wewe ni patao.
Baada point yenyewe. Ongea point yenyewe, analipo.
Ngoja tuangalie viewers hapo walioko sasa hivi.
Analipo.
Na sisi nilipiga screenshot sawa.
Yaani ni wafuatiliaji.
Like ziko 578.
Hii like jana, angalia like. Ilikuwa ni muda kama na huu. Ilikuwa ni K4.4, ilikuwa like 500 kama 14 hivi. 14 kama 14 au ngapi?
Kwa 12.
12.
12. Inapanda, ilikuwa ni K4.4. Inapanda nani 2000 nani 200. Alafu K inapanda tu K kama 10 kama ngapi tu.
Inapata kama ni like ngapi sasa mbona inafanya hivi?
Kama like ngapi tu. Wewe mwenyewe ongea kwa hivi.
Basi sio pumbavu bro.
Anapanda like ngapi tu?
Na hatupo kwa ajili ya kuchokonoa tu hayo, bado sisi tuna ya kwetu. Si yani kudili na mitandao ya watu wengine ni vigumu sana.
Nguvu kubwa ambayo nyie mnayo zaidi sana, tofauti na boosting ambazo wengi wanafahamika kwa hiyo. Nyinyi kama nyinyi huwaga mnajitegemea nini zaidi sana?
Akaunti kubwa. Alafu tumeshauza jina zaidi.
Tunajua na tunaelimisha.
Alafu tunajua na tunaelimisha na tunapotosha, ni kote tupo.
Na huyu mwaka. Follow
Ole su.
Mtajua mjui.
Tutajua tujue.
mtajua
Watajua wajui.
Bubu.
Ndio jina langu bro.
hii mwaka unajua wanaka ongeti bana pongele ponge.
Ono mwa ninonga ponga longa tonga nganga donga.
Ole songa. Tonga. Tonga.
Napongonga.
Ono mwa tolomba longe.
Olo.
Mimi sina mambo mengi sana, sema ni waga nikivuta mambo, waga navuta na washikaji mambo mengi sana. Lakini pia neno moja kwa mashabiki wa True Music. Sijui nimpe brother, sijui nimpe follow.
Follow haya. Mpe follow haya.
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 Wiji.
Aongee,
Mwache si waseme.
Tumwache si waseme.
Mwacha si waseme.
wewe ongea.
Anyway, follow, uwape neno moja la tumaini mashabiki zenu.
Okay bro, sisi ndo Tolombalonge, True Music for Love, Bana Ponga Family ndo jina letu wote hapa. Kwa hiyo wazidi tu kusubscribe, like, comment na kushare True Music, Bana Ponga, True Lion na True Level kwa ujumla. Alafu Alobo asisubscribe sana, kwa taratibu tu.
Pate mautamu, ila pate mautamu
Kwa nini?
Wali subscribe kwa hii moja ya interview kwa ajili tu apate utamu wa leo, ila wengine yote ame tu Bana Ponga
utamu.
Alobo yenyewe sielewi.
kule.
Hiyo akani nomba nitonga hii alobo.
Alobo hebu ruka.
Ila inaruka sana hii, tutasema vizuri.
Alobo inafaa. Nyeni mapishi nyinyi.
Iko ngapi?
Alobo miti.
Sasa hivi tupo tunakimbilia subscribers K21.
Ongera yenu bro, ongera yenu.
Kwa kazi gani?
Onge.
Unafanya kazi.
Tutaona na viewers nyie. Tutaona moja ni usi
Oh kata hiyo sema tena ukata.
Hebu buki.
Waje kwenda ku.
Anyway, tuongee mambo muhimu kidogo, tuongee mambo muhimu. Lakini ikitokea nafasi tumwambie Nyago neno moja hapa.
Tuambie Nyago.
Fanya kazi.
Tuambie mimi kwa upande wangu mimi.
Lakini ile track imeenda.
Taki imeenda kweli. Lakini imeenda kwa mtandao lakini live ngoma ku trend na ngoma imetembea mtandaoni K4 K5 K ngapi. Lakini live bado mimi nimeona mwenyewe tu labda nikamtumia follow link angalia kwa hiyo. Labda yani haijapigwa. Live haijapigwa.
Tuongelee sasa, tumpe neno moja la matumaini kwa baada ya kujiachia.
Ngo.
Maana Grand Music mbili hapa, lipi tumwambie zaidi sana?
wapambane ile kama sisi wamoja tu. Si maana sisi hatupo watu True Music wawili, hapana.
Tuko
Wapambane wote ili wafikie sisi True Music moja.
Walimuongeza mpaka na Nick mbao mbao pale King Command.
Kimbambo kinkomani, kinkomba.
Kinkomando.
Ah, sona tuseme ile ni nini ndo
Mbao wake. Ni Tiger tu, ni mtu wa Tiger tu akapanda pale.
Tigers.
Ni familia tu, ni vile vile tu.
Ni ile ile moja bro. Ile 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 mono ose.
Tumeshaelewa kitu wote bro.
Kwa jamaa hajatengana, ni vile vile.
Yaani issue moja vile vile tu.
Bado tu maisha kama wewe sio muelewa utapotea.
Bado kwa nini akina Nyago ongee Kirui, au wengine Kirui, au wengine Nyago Nyago nini nini ele gani mara je picha kipindi wanapiga picha kwa wengine wa Amerika.
Mara vina nini picha za
Wakapromote picha tuna nani day moja waliingia location day moja tulikuwa tunajua kila kitu. Haya huu mwaka haya ele ponga nonga longa ndonga nganga mbanga ndonga mbanga mbanga mbanga.
vishiki
Makotongo.
wanatengeneza mbili
Ono mwa tolomba longe tolomba ndio hivyo.
Yaani bro, imagine kuna watoto wadogo hapa 18, 17, 16 au nini miaka kama hiyo. Alafu wewe mwenye miaka 20 unataka ujigawe mko miaka 40 na 50 kwa sababu tu mtu wa miaka 18 bro, hapo mnajikosesha.
Wewe
Unafaa upambane sana. Sio utafute njia mambinu na mambinu, hapana bro. Sisi tunaweza brother. Sisi ni nguvu moja.
elimisha tu.
hata Kongo tunajua, hata Kongo twalomba.
Waga hatuna tamaa. Imagine bro, tumefika Kongo, tulifanya makuu.
Yaani Malawi
Hivi kuna watu wengine walikuwa Kongo ni utopolo. Bro, suni tunaingia Malawi, Kenya mpaka hapa. Kila sehemu unajua pana mkimbizi. Bro, True Music tutafika pale.
Tunawakilishi
Tena wakibembe.
Wakibembe ikiwezekana hata nguvu Mungu, Mwenyezi Mungu akijalia, wote tunatimbaga huko Mausa. Bro, sisi huko tunaweza tukawasha moto sana, maana tuna jina hadi huko pia. Yeah, yani popote pale pembe na bunda bunda.
Mungu ibariki.
True Music.
Mungu ibariki.
True Music au bana
Kundi yangu bana punga. Haya.
Haya. Mimi sina la ziada zaidi ya kusema asante kwa ambao walikuwa nami mwanzo mwisho, na mpaka sasa sina la ziada. Washikaji wamefyatuka mengi na wameongea ukweli mtupu. So, mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Alobo Vibes TV. Bye bye.
Tolomba.
Ngaende tu.
ni moto achima.
Tolomba longe tolomba.
Achima.